Mimi huwa na mara nyingi nafuatilia mpira Zaka za Kazi, Ali Kamwe, Ahmed Ali, Hashim Ibwe wameleta ladha kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Wameongeza ladha kubwa sana kwenye mpira wetu. Wametengeneza mpira ambao hauna maadui. Wametengeneza mpira ambao unaweza kufikia malengo na watu wakaweza kuenjoy mpira. Ni watu ambao wanaweza wakakaa meza moja wakazungumza vizuri na kila kitu kikakaa kaenda sawa. Hicho kisema Zaka za Kazi, mi niseme tu ni utani wa jadi ambao wanataka wanaendelea kuuzalisha na kunogesha mpira wetu. Diarra na mkataba na Yanga, hawezi kukataa kurudi kwa sababu ya namna yoyote ile.
Si anashinikiza huenda ila aruhusiwe,
Hakuna namna ambavyo unaweza ukashinikiza kuruhusiwa kwa kugomea kuja kuzungumza na mabosi wako. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Na nikuhakikishie tu, Diarra atarudi Tanzania, Diarra atacheza Yanga, Diarra atachukua ubingwa wa klabu, wa ligi kuu ya Tanzania akiwa na Yanga. Alafu baada ya hapo ndo tutazungumza mambo mengine.
lakini kuna taarifa kwamba mchezaji mwenyewe
Vipo vilabu vingi vinamtaka Diarra, na yeye pia ni binadamu, anahitaji maslahi yake, kwa sababu issue sio kucheza timu gani, issue maslahi yako yanafikiwa.
na mwenyewe ameonekana Kwa Yanga anafikia
Kwa hiyo Yanga wanaweza kufanya, bwana, tuvumilie sisi msimu huu mmoja mpaka uishe, tunakuboreshea mshahara wako, ulikuwa milioni 30, tutakupa milioni 50 kwa mwezi, kaa hapa pumzika. Diarra ni binadamu na ameishi na watu vizuri.
Sasa kama kuna mshahara mkubwa tofauti na licha ya kile ambacho mnamuongezea, lakini kuna mshahara mkubwa na huenda pia nafasi adhimu na klabu kubwa kuliko Young Africans, hauoni kana kwamba ndio maana haya yanazungumzwa shinikizo kwa Diarra,
Young Africans sio klabu ndogo.
lakini haulinganishi na baadhi ya klabu nyingine. Mfano, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa za ndani, Djigui Diarra kuna ofa mbalimbali ikiwemo kutoka nchini Ufaransa, nadhani kuna ofa mbili
Kuna Ufaransa, kuna Uarabuni.
Kuna Zamalek, kuna Wydad pia.
Ndio nakwambiaje, nguvu ambayo Yanga wataitumia kumbakisha Diarra ndio watu wataamini kwamba Yanga kwenye mpira wa Afrika naye ameshaanza kupata misuli.
Kwa Yanga watambakisha Djigui Diarra.
Diarra atabaki Yanga, Diarra atacheza Yanga. Kuna mtu nimezungumza naye, kiongozi wa ndani kabisa, taja wale viongozi watatu wa juu wa Yanga nimezungumza nao, mmoja wao amenihakikishia kabisa Diarra atabaki, na sifa ya timu bora ni kuretain wachezaji wake walio bora, na hiyo sifa Yanga wanayo na wataifanya tena kwa huyu. Waliifanya kwa Aziz Ki Stefano msimu uliopita ule akabaki, waliifanya kwa Clement Mzize Walid akabaki, wakaifanya kwa Diarra sasa hivi wataifanya, atabaki. Kwa hiyo mwisho wa siku ni namna ambavyo tu wanaweza kujiendesha wenyewe na kupambana na kile ambacho wanakitaka, lakini Yanga hawataweza kumuuza Diarra kwenye dirisha hili dogo kwa haraka hivyo, wakati wanajua kabisa kwamba kuna mashindano makubwa,
Ingawa kuna ofa nono iko mezani, hawawezi kumuuza.
hawawezi wakamuuza.
Lakini sasa kama mchezaji anashinikiza, bwana mimi niondoke, niondoke.
Hajapata nafasi ya kukaa na injinia mezani. Kama ni kweli, kosa pekee ambayo atalifanya ni kumpa sikio tu injinia na kusikiliza bosi niambie, lakini akamnyima sikio injinia ataondoka kweli, lakini akimpa sikio injinia haondoki. Amini haya maneno yangu ninayokuambia leo,
Djigui Diarra.
hawezi kuondoka. Miongoni mwa magolikipa bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania.
Kwa sababu naarifiwa hata msimu uliopita pia kulikuwa na mpango wa Djigui Diarra kutaka kuondoka, yaani kwamba hii si mara ya kwanza alimbakisha, lakini ofa zimekuja zaidi kwa sasa, yaani ofa nyingi.
Alimbakisha hakumbakisha? Kwa nini alimbakisha? Ataendelea kumbakisha tu. Timu bora huwa ina retain wachezaji wake bora, kwa sababu unajua huwezi ukawa kama Singida, yaani unaenda kwenye mashindano makubwa afu unawatoa sadaka wachezaji wako. Jonathan Sowah yuko wapi? Naye anamkumbuka kule Simba anarukaruka tu, hakuna anachokifanya, lakini alipokuwa Singida Black Stars, yeye ndio alikuwa man of the show. Kila wiki yeye anatupia tu goli 2, goli 3, goli 1, yeye ana habari yani. Lakini sasa hivi huko anateseka unyamani. Kwa sababu gani? Ni namna ambavyo mtu anajipasivu na mambo. Kwa hiyo timu bora duniani zina falsafa ya kuretain wachezaji wake, na Yanga ni timu bora, kwa hiyo wataendelea kuretain wachezaji wao tu. Kumbuka Yanga imeboresha mikataba wa wachezaji takriban 6 kama sio 7 kwenye usajili huu mpya uliopita. Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, Yao Kouassi Attohoula, Shedrack Boka, Stefano Aziz Ki alikuwepo kipindi kile, alikuwepo Duke Oga Abuya. Hao wote tunakutajia ni top players, cream players.
Lakini Yanga walipambana wakawabakisha Clement Walid Mzize. Aliwabakisha kwa sababu gani? Ana malengo na taasisi yake, ana malengo na klabu yake. Kwa hiyo kwangu mimi Diarra atabaki Yanga, atacheza Yanga.
Kwa hiyo kwa sasa Kwa hiyo kwa sasa tunaweza tukazungumza Yanga na compete na vilabu vikubwa kwenye bato ya usajili.
Hizo nyingine ni propaganda. Nilikwambia kwenye interview ambayo tulifanya mara ya mwisho, weka kwenye kumbukumbu zako tarehe, ilikuwa ni tarehe ngapi ile? Na nikipitia kwenye clip zako nitakwambia. Nikakwambia mwezi huu tunazungumza 2025, ilikuwa 2000, yes, ilikuwa 2026 mwanzoni kabisa mwa Januari. Nikakwambia 2028 Mungu atupe uhai, Yanga atakuwa ameingia kwenye top 5 za mpira wa Afrika. Baba engineer asiwe hai.
Kwa hiyo ndio maana nakula bato.
2028 na 29 Yanga anaingia kwanza, 28 ni mbali, hata 27. Sasa hivi Yanga yuko nafasi ya ngapi?
Yanga wako kwenye nafasi ya 8.
Ya 8. Alikuwa yuko nafasi ya ngapi mwanzoni?
12.
Kabla ya 12 alikuwa nafasi ya ngapi?
20 na ngapi huko?
20 na ngapi? Sasa anzia pale kwenye 20 na ngapi mpaka leo yuko nafasi ya 8. Ametumia muda gani? Ni miaka miwili tu. Sasa tuko 26, 27, 28.
Sio miaka miwili, miaka mingi. Yanga haikutafuta nafasi ya 8 sio miaka miwili.
Kutoka nafasi ya 24 mpaka kuja kwenye nafasi ya 11, 12. Kutoka kwenye 12 mpaka kuja nafasi ya 8 ametumia muda gani? Yanga ameingia nusu finali lini? Kamfunga Club Africain kulikuwa mwaka gani? Yanga kamfunga Club Africain kwa mwaka gani? Yanga kaenda kudhulumiwa na Mamelodi ilikuwa ni mwaka gani? Ndio hicho ninachokwambia mimi. Yanga ametumia muda mfupi sana kufika hapo alipofika. Japokuwa alikaa kwa muda mrefu sana katika namba 24. Lakini alipotoka namba 24 akaja huku juu, basi mengine yote akawa historia. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja, Yanga ana uwezo mkubwa wa kupambana na ana uwezo wa kufikia malengo yake. Na 2029 insha Allah, Mungu atujalie heri na tupe uzima na afya, Yanga atakuwa ameingia katika top 5 ya timu bora barani Afrika.
Yanga wana mpango, wameanza mazungumzo kwa ajili ya kumpata Yona Amos. Lakini wanahusishwa pia na mlinda mlango kutoka DR Congo. Hauoni haya maandalizi kwa ajili ya kumwengua kwa ajili ya Diarra kuondoka?
Timu bora huwa inajiandaa katika nyakati zote. Diarra nimekwambia hawezi kuondoka Yanga kwa kipindi hichi. Msimu huu Diarra hawezi kuondoka Yanga. Amini haya maneno yangu ninayokuambia. Msimu huu Diarra hawezi kuondoka Yanga. Hilo namba ya kwanza ulifahamu. Lakini la pili, maandalizi yoyote ambayo Yanga wanayafanya, wanayafanya kwa sababu wanajua wanahitaji kuwa na timu bora. Nani ambaye hataki kuwa na Yona Amos katika nchi ya Tanzania? Na nikwambie tu za ndani, Yanga hawamhitaji Yona Amos. Yanga wanahitaji kumfundisha Simba adabu, kwa sababu Simba wanamtaka Yona Amos.
Yanga
wanataka kumfundisha Simba adabu.
Ila
kwa hiyo watamchukua na alafu watamtoa Komeni kwa mkopo aende TRA. Alafu pale kwenye benchi atabaki Msheri, golikipa bora anayechipukia katika ardhi ya Tanzania, ambaye amenyimwa haki yake ya msingi ya kuwa golikipa bora katika mashindano ya Mapinduzi, akapewa Aishi Manula ambaye amefungwa katika mashindano ya Mapinduzi na hajaisaidia timu yake kufikia hapo ilipofikia, lakini Msheri hajafungwa goli hata moja na ameisaidia Yanga kutoa ubingwa, amenyimwa haki yake ya msingi ya kuwa golikipa bora. Kwangu mimi golikipa bora wa Mapinduzi ni Msheri.
Unajua kanuni za mashindano?
Nakwambiaje? Kanuni za mashindano zinaangalia vigezo vikubwa vya FIFA na CAF, sio? Vigezo vya kipa bora wa mashindano vinaanzia kwa magoli yaliyofungwa na namna alivyoisaidia timu yake. Tuzungumze mimi na wewe leo, Msheri toka ameanza haya mashindano ameisaidia Yanga, hakuisaidia Yanga?
Kafanya save ngapi?
Ameisaidia Yanga, hakuisaidia Yanga?
Ameisaidia save ngapi amefanya?
Hata kama ni mbili, ameisaidia Yanga, hakuisaidia?
Amesaidia.
Jibu, ameisaidia. Amefungwa goli hata moja kwenye dakika 90? Hajafungwa goli hata moja kwenye dakika 90. Sawa? Ameisaidia timu yake kutoa ubingwa, hajaisaidia?
Amesaidia.
Unaachaje kumpa huyu kipa bora? Unampa mtu ambaye amefungwa. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wanataka kuwa na Msheri, Yanga wanataka kuwa na Yona Amos, Yanga wanataka kuwa na Djigui Diarra. Kwa nini nakwambia hivyo? Injinia ana roho mbaya sana.
Yaani hakuna kitu kizuri kitapita mbele ya macho yake akiache. Na roho mbaya yake yeye ni ya kumuona tu Simba anateseka nyakati zote. Ndio maana anaimarisha kikosi chake ili akikutana nao awakande. Kuna mtu mmoja alimwambia jana, hii fainali ambayo Yanga na Azam wanakwenda kucheza itakuwa ni fainali bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Mapinduzi, mashindano ya Mapinduzi. Akanikatalia kabisa, akaniambia mimi nampa Yanga 55%, huyo hao Azam nawapa 45%. Nikamwambia kaka, Azam wana timu bora sana msimu huu, na Simba asipokuwa makini kwenye mashindano ya ligi anafungwa tena na Azam. Amini haya maneno yangu unayokuambia mimi. Simba asipokuwa makini na akatuliza akili yake vizuri, mechi inayofuata anafungwa na Azam mechi ya tatu mfululizo, alafu Yanga atamkanda mara 8 mfululizo. Kwa sababu sasa hivi ni mara 6, atakutana naye kwenye ligi match atamfunga, atakutana naye mwisho wa ligi atamfunga tena, atakutana naye labda tuseme kwenye FA yani mwisho wa siku Simba atafungwa tu, kwa sababu kuna sehemu anakosea pattern. Ile first 11 iliyocheza na Azam ya Simba, hiyo ndio first 11, bado kipa tu pale na Kapombe, waliobakia wote ni first 11, lakini wote walitoka jasho. So anafanya nini uwanjani? Kwa hiyo kwangu mimi generally engineer hataki kuona kilicho bora kinapita ama kinamilikiwa na mtu mwingine. Ni kama mfalme ama mtemi ama king Mswati ama king wa aina yoyote duniani, huwa hapendi kuona mwananchi wake ana kitu bora kuliko yeye. Ukiwa na ng'ombe bora mkubwa mwenye maziwa anamtaka yeye, ukiwa na mtu fulani anamtaka. Kwa mwisho wa siku haya mambo yanaenda kutokana na utaratibu ambao upo. Kwa hiyo kwangu mimi bado wako katika track nzuri na watafikia malengo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.